Shughuli hii ni shughuli iliyofana sana, imeandaliwa vizuri, na mimi ninawapongezeni sana wakina mama wa mkoa wa Mara, hongereni sana. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT ameeleza mengi hapa, na mimi naungana na wewe kwanza kumpongeza sana rais wetu imara, rais mwanamke, rais mwenye uwezo, rais ambaye amesimamia maendeleo ya taifa letu, rais ambaye amesimamia amani, usalama na utulivu wa taifa letu. Wako watu hawaamini kwamba wanawake wakipewa kazi ya kufanya wanaweza, lakini kupitia Rais Samia, kupitia viongozi wanawake walioko ndani ya baraza la mawaziri, kupitia wakuu wa mikoa, wakina dada yangu Balozi Batilda Buriani wa Tabora, Halima Dendego wa Iringa, lakini pia Mwanamvua wa Katavi, dada Rozi wa Dodoma na wengi wengineo, imedhihirisha kwamba wanawake wanao uwezo wa kuongoza. Lakini wakati wa maandamano ambayo nimeyapokea, niliona wanawake kwenye sekta ya madini pia wamo. Kwa hiyo ninawapongezeni sana. Ninawapongeza wanawake wote waliofanya kazi, wale ambao wamepita mbele yangu kwenye matembezi, na kwa namna ya pekee nimpongeze sana mkurugenzi wa Bunda DC kwa maandalizi mazuri ya wanawake viongozi wa Bunda DC kuja hapa kwenye mkutano huu. Wamekuwa ni wengi, wamehamasika, lakini unaona kabisa hawa wameandaliwa. Mheshimiwa Meya, hongera sana, watu wako nimewaona. Lakini jeshi la polisi wamefanya mambo mazuri sana. Nimeona polisi Musoma, lakini polisi mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya. Mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya huwaga hawana shughuli ndogo. Ninawafahamu sana hawa watu. Mmetuheshimisha na mmeliheshimisha jeshi la polisi. Hongereni sana wanapolisi wote.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Chausiku Masasi, ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake kanda maalum Tarime Rorya. Leo tumeungana na wenzetu Wanamara kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Lakini kabla ya maadhimisho haya tulianza kufanya shughuli mbalimbali ambapo TPFnet na dawati la jinsia tulijitoa kwa jamii kutoa elimu mbalimbali hasa mashuleni kwa ajili ya kuwaelimisha swala zima la ukatili wa kijinsia. Sambamba na hilo, tuliyapikia pia makundi mbalimbali ambayo tuliona kwamba yana umuhimu pia kupata hii elimu, hasa hawa waendesha bodaboda, kwani jamii zetu hizi hasa Rorya, watoto wa kiume wanathaminiwa sana majumbani, na akiongea mtoto wa kiume anaweza akasikilizwa kuliko mtoto wa kike. Kwa hiyo tulijikita sana kuwapa elimu ili basi kule nyumbani waweze kuwaelimisha wazazi kuachana na mila potofu. Vile vile mimi kupitia hii siku ya wanawake duniani ni waase wanawake wote kutumia hili dawati la jinsia, kwani sasa hivi liko maeneo mbalimbali katika vituo vyetu vya polisi, na katika hayo, kutokana na hiyo elimu tunaona matokeo yameshaanza kuwa mazuri, hasa kwa swala zima la watoto wa kike kupata ujauzito wakiwa mashuleni. Lakini pia hata makosa ya kubaka yamepungua kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na hapo awali. Kwa hiyo wanawake na jamii kwa ujumla basi wajitahidi sana kutumia hili dawati, lina manufaa kwa ustawi mzima wa amani. Lakini pia ni wakumbushe tu kwamba sasa hivi serikali kupitia jeshi la polisi limeweka askari kata kila kata. Kwa hiyo kwa wale ambao wanashindwa kutoa Taarifa za kihalifu kituo cha polisi, basi wafike kwenye kata husika waweze kukutana na wao askari wa kata wawape taarifa hizo ziweze kufanyiwa kazi kwa wakati.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.